Sasa nasaha za kuwapa ni nyingi, lakini muda wetu hautoshi na tulichelewa kidogo kuanza, na kuna darasa zitaanza leo. Nimalizie nasaha hizi kwa kutoa muongozo wa jumla juu ya adabu ambazo wanatakiwa wawe nazo wanafunzi wenye kusoma elimu ya kisheria. Hii elimu ya kisheria ambayo sisi tumekusanyika hapa kuisoma ina miiko yake na adabu zake. Ukijipamba na adabu hizo, ukajiweka mbali na miko yake, basi utafaidika na elimu hii, na elimu hii itakuwa kwako wewe ni hujjatun lak, ni hoja ya kukutetea wewe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, utafaidika. Lakini ukiziepuka na kuziwacha adabu za elimu hii na miiko yake, hutopata faida na elimu hii, bali elimu hii ya dini itakuwa ni hujjatun alaika, ni hoja dhidi yako, itakukaba shingo na itakuangamiza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa lazima tuambiane hapa na tunasihiane juu ya adabu za elimu na wanafunzi wa elimu. Mimi ninapenda kutumia maneno ya wanawachuoni, baadhi ya wanawachuoni katika kuelezea adabu za elimu. Alimu wa kwanza ambaye nitanukuu maneno yake kwa ufupi ni al-Imam al-Allama al-Faqih al-Muhaddith Imam hadha al-asr al-Sheikh Abdul Aziz Ibn Abdullah bin Baz rahmatullahi ta'ala alayhi. Yeye ana fatwa yake nzuri sana, ipo kwa sauti katika fatawa Nurin ala Darb, na hivi sasa ni mufarragh, imewekwa katika maandishi, na ukiperuzi katika mauqi ar-rasmi li samati Sheikh Ibn Baz utaipata fatwa hii wazi kabisa. Aliulizwa samahatu Sheikh, ya samahata Sheikh, hadhihi as-sa'ila taqul hal lilmar'a an tadhhaba li talab al-ilm وما هي المواد الشرعية التي تنصحون بدراستها؟ Lilikuja swali hili. Barnamiji hii ilikuwa ni interview ambayo inafanyika katika idhaa. Mwandishi anakusanya maswali yaliyoandikwa kutoka maeneo mbalimbali ya dunia, na maswali mengine yanakuja moja kwa moja mubashara kupitia simu kwa wakati ule, akiulizwa shekhe pale na shekhe anajibu. Vipindi hivi vilikuwa ni vipindi endelevu kwa miaka mingi sana, vimerekodiwa, na leo fatawa zile ni ilmu imemwagwa katika umma, watu wanafaidika na hawa wanawachuoni. Sasa katika maswali yaliyokuja kwenye kipindi hiki, anasema mwandishi huyo muqaddim kwamba ewe Sheikh, kuna huyu muulizaji mwanamke hapa anasema, je, itafaa kwa mwanamke kwenda kusoma elimu, akatoka mguu mosi mguu pili kutoka nyumbani kwake kwenda kusoma elimu? Na ni yapi basi masomo ya kisheria ambayo nyinyi mnanasihi kuyasoma masomo hayo? Jawabu ni refu sana, nitajibu fupi tu. Aljawab, Al-Imam Ibn Baz rahimahullahu ta'ala akatoa jawabu akisema, na'am, yushra'u laha bal yajibu 'alayha an tata'allama wa tahrisa ala sama'i al-ilmi. Asema Sheikh, ndiyo imewekwa sheria kwa huyo mwanamke, bali inawajibika juu yake huyo mwanamke ajifunze na afanye pupa juu ya kusikiliza ilmu min tariqi al-idhaa, kupitia njia ya idhaa. Wakati ule ilikuwa hiyo ni radio, kupitia njia ya redio. Wa min tariqi idhaati al-Quran, na kwa kupitia njia ya idhaa ya Quran. Hii ni radio maalum katika mamlaka al-Arabia Saudia, mpaka leo iko, ni redio ya dini tu hiyo. Atumie idhaa kama hizo kusikiliza ilmu. Kisha anasema wa min tariqi Ziyarati an-nisa'i al-muallimat, na asome mwanamke kwa kupitia kuwatembelea wanawake waalimu. Wa min tariqi ziyarati an-nisa'i al-muallimat, na asome mwanamke kwa kupitia ziara za wanawake wenye kusomesha. Kama kuna wanawake wana elimu awatembelee akasome kwao. Wa hudhuri majalis al-ilm allati tastati'u huduraha ma'a at-tasatturi hatta tasma'a al-faida wal-ilm. Asema na kwa njia za kuhudhuria vikao vya elimu, vikao ambavyo ana uwezo huyu mwanamke kuvihudhuria vikao hivyo pamoja na kujistiri, kwa maana ahudhurie vikao vya elimu akiwa na hishma na stara yake iliyo kamili, ahudhurie mpaka asikilize faida na asikilize ilmu. Kadhalika miongoni mwa njia za kusoma mwanamke akasema wasuali ahli ilmi bitilfon, kadhalika kuwauliza wasomi maulama kwa simu au bilmukataba, au kwa njia ya maandishi. Apige simu awaulize wanawachuoni mambo ya kidini, mambo ya elimu, au awaandikie maswali yake ayaandike ayatume kwao. Sheikh anasema kullu hadha min talab alilm, yote haya ni katika njia za kutafuta ilmu. An-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam yaqul man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi ad-din. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema yule ambaye anamtakia Allah yeye khairi, basi umtaalamisha katika dini. Fa idha kana hunaka imra'atun tuallimu an-nisa wajaba 'alayha an tadhhaba ilayha ma'a an-nisa'i lit-ta'allumi wat-tafaqquh fi ad-din. Sheikh Ibn Baz anaendelea akisema huku akiongeza, akipatikana mwanamke msomi ambaye anawafundisha wanawake wenzake, basi ni wajibu kwa mwanamke kwenda kwa mwanamke huyo msomi pamoja na wanawake wenzake kwa ajili ya kusoma, kwa ajili ya kujitaalamisha na kutafuta fikihi katika dini. Wa idha kana hunaka halaqatu ilmin lirrijali, na ikiwa zitapatikana halaka, vikazi vya elimu kwa wanaume, wa haulaha majalisun linnisa, na pembezoni mwa mahalaka hizo za wanaume pamewekwa sehemu za wanawake vile vile. Akasema shekhi, mahallatu nisai khasa, yakatengwa maeneo ya wanawake maalumu kabisa. Darasa ni za wanaume, lakini kuna eneo limetengwa, mwanamke anaweza kenda akakaa hapo akasoma na yeye. Sehemu za wanawake maalumu zilizotengwa, yasma'na alilm, ikawa wanasikiliza kwa kupitia eneo hilo ilmu. Sheikh anasema tadhhabu, aende mwanamke, watasma'u alilma, na asikilize ilmu, ma'a tasatturi watahaffudh, pamoja na kujisitiri na kujihifadhi, walbu'di an asbabi alfitna, na ajiweke mbali na sababu za fitna. Aende kusoma na asifuate mengine, avae hijabu yake ya kisheria, atoke na heshima nyumbani kwake bila kujitia mapambo wala manukato, wala asivae marembo, wala asiwe ni tharthara, porojo, mzungumzaji, hakuna kama yeye. Ajihifadhi na adabu zote za mwanamke kutoka nyumbani kwake na ajiepushe na fitna. Aende akakae katika vikao vya elimu, hata kama vimehudhuriwa na wanaume, maadamu kuna sehemu maalumu ya wanawake, akasome. Kisha anasema nikimalizia, wa idha sa'alat min tariqi alhatif au almukataba, na ikiwa mwanamke atataka kuuliza mambo ya dini kwa njia ya simu au kwa njia ya maandishi, message au barua, tasalu ahla alilmi, awaulize wenye ilmu, waulize maulama, waulize wale wenye ilmu katika miji yenu ambao wanaaminika. Tasalu ahla alilmi amma ashkala alaiha, atawauliza wenye ilmu kuhusiana na yale yaliyompa mushkili mwanamke huyo. Kullu hadha min asbabi tahsili alilmi, yote haya ni katika sababu za kuipata ilmu. Wallahu yaqul, na Allah subhanahu wa ta'ala anasema fi kitabihi alazim, fattaqullaha mastata'tum, mpaka mwisho wa fatwa hii adhim ya al-allamatu Ibn Baz.
Fatwa ya pili ambayo nitamalizia ni fatwa ameitoa Fadilatu Sheikh Saleh Ibn Abdul Aziz Ali Sheikh hafidhahu Allah Ta'ala, bado yuko hai huyu, ambaye ni waziru daula tahta wazarati ash-shu'un al-islamiyya wad-da'wa wal-irshad sabiqan. Alikuwa ni waziri wa nchi huyu, nchi ya Saudia, al-Mamlaka al-Arabia Saudia. Alikuwa ni waziri wa mambo ya Kiislamu na da'wa na miongozo mbalimbali ya dini, lakini sasa hivi ameshastaafu waziri, anaendelea na kazi yake ya da'wa. Ni alim min al-ulama, mwanachuoni mkubwa huyu. Aliulizwa naye, na fatwa hii imenukuliwa katika baadhi ya rasail na hata kwenye mauqi yake arrasmi ipo kwa maandishi na ipo kwa sauti. Akiambiwa ahsanallahu ilaikum, anaombewa dua. Ma hukmu khuruj almar'a litahsil alilmi fi almadaris au litadris, وكذلك الذهاب إلى دار تحفيظ القرآن الكريم النسائية لحفظ القرآن وجزاكم الله خيرا. Swali hilo ni ipi hukumu ya kutoka mwanamke kwa ajili ya kutafuta ilmu, kwa ajili ya kupata ilmu katika madrasa, fil madaris, katika madarasa, au ni ipi hukumu ya mwanamke kutoka kwa ajili ya kusomesha? Ima anatoka kwenda kusoma yeye, au yeye ni mwalimu anakwenda kusomesha wengine. Vile vile kwenda mwanamke katika nyumba maalumu za kuhifadhisha Qur'ani tukufu ambazo ni za wanawake kwa ajili ya kuhifadhi Qur'ani. Wajazakumullahu khaira, na Allah walipeni khairi mashaka zetu. Swali hilo alijaba, Sheikh akasema al-aslu anna an-nisaa shaqaiqur rijal. Jawabu hilo, asili ni kwamba hakika wanawake ni ndugu wa wanaume fi taklifi wa fil wajibat, katika makalifisho ya sheria na katika mambo ya wajibu. Wanawake ni ndugu wa wanaume, kama vile wanaume walivyokalifishwa na walivyowajibishwa katika dini, hivyo hivyo wanawake. Wa fima yuradu minhunna shar'a, na katika yale ambayo yametakwa kutoka kwao kisheria. Naam, kuna mambo maalum wametakiwa wanawake kuyafanya, wanawajibika. Fahunna shaqaiqur rijal, basi wao wanawake ni ndugu wa wanaume. Mithlu rijali, ni mfano kama wanaume. Fima yutlabu minhun min haythu alwajibat, katika yale ambayo yanatakwa kufanywa kutoka kwao katika mambo ya wajibu, katika upande wa mambo ya wajibu. Min haythu alwajibat, katika upande wa mambo ya wajibu, wanawake nao wanawajibika kama wanaume. Sheikh anasema illa fima ikhtassat almar'atu fihi min alahkam, isipokuwa fima ikhtassat almar'atu fihi min alahkam, isipokuwa yale ambayo amehusika mwanamke katika mambo hayo katika ahkamu mbalimbali. Naam, kuna baadhi ya mambo katika dini ni maalumu kwa wanawake, basi haya yatabakia hivyo kwamba ni hasa kwa wanawake, wanaume hawatuingia. Lakini mengine yasiyokuwa hayo, mwanamke ni kama mwanaume. Falmar'atu mukhatabatun bi an tatluba al-ilm. Sheikh anasema mwanamke amehutubiwa kutafuta ilmu, wa an tahrisa ala dhalik, na kwamba afanye pupa juu ya hilo la kutafuta ilmu. Lakin Sheikh anaweka angalizo hapa, lakin bishuruti shar'iyya almu'tabara, lakini ni kwa masharti ya kisheria yenye kuzingatiwa. Wa minha fi hadha almaqam, na miongoni mwa haya masharti katika nafasi niliyokuwa nayo, yani Sheikh ameyataja kwa ufupi kwa mujibu wa kile kikao alichokuwa pale. Wa minha fi hadha almaqam, na miongoni mwa hayo masharti katika kikao hiki nitayataja haya yafuatayo. Sheikh anasema an yakuna talabuha lililmi biidhni waliha, iwe kutafuta kwake mwanamke ilmu ni kwa idhini ya walii wake. Usijitie ukisoi ukakurupuka kutoka tu nenda soma, hujamuaga mume wala baba wala mwenye kusimamia. La, mwanamke anatakiwa atake ruhusa ya kwenda kusoma kwa walii wake, kama ameolewa kwa mumewe. Kama bado anaishi kwao hajaolewa, basi kwa mawalii wake, baba yake, babu yake, kaka yake, ami yake na watu ambao wanamsimamia.
Hilo jambo muhimu sana kwa wanawake, lisikizeni. Wa yakuna talabuha lililmi biidhni waliyiha, na kuwe kutafuta kwake ilmu huyo mwanamke ni kwa idhni ya walii wake. Wa alla yakuna ma'a talabi alilmi ba'd ma la yuhmad min al-umur, na yasipatikane pamoja na huko kutafuta elimu baadhi ya mambo ambayo hayahimidiwi. Wa an la yakuna ma'a talabi alilmi ba'd ma la yuhmad min al-umur, na yasipatikane pamoja na kutafuta elimu baadhi ya yale ambayo hayahimidiwi katika mambo. Kwa maana asichanganye ilmu na mambo mengine mabaya, ikawa ni ilmu mwenyewe ameaga anakwenda kusoma, lakini huko huko anaunganisha na misele yake kama wanavyosema, ana vibanda vyake mwenyewe, aingie huku azurure, atokee huku, pengine ni mtoko wa biashara huo nao atembeze mabuyu madera, aingie kule, au vikao vya umbea, akatazamia huyu akatazamia yule. La, huko kutoka kwa ajili ya elimu kusiambatane na mambo mengine ambayo hayahimidiwi, toka kwa ajili ya kusoma tu na si kwa mambo mengine. Kisha anasema Sheikh, wala tufarritu fi baiti zawjiha, na wala asizembee katika nyumba ya mumewe, au fi auladiha, au kwa watoto wake, wa nahwi dhalik. Ikawa elimu sasa imemshughulisha mwanamke kiasi ambacho sasa mume hatizamwi wala watoto wala nyumba, ni kusoma tu sasa. Kwa hivyo hatuli, hatufuliwi sisi, nyumba hazifanyiwi usafi, hakuna kutandika, ukiingia chumbani kama store nini. Talibatu ilmu, tumeshughulishwa na durusi, nyumba zinanuka uvundo, vyombo vimerundikwa, utafikiri hoteli. Watoto hawali, hawasafishwi, wakiumwa hawatibiwi, eti ni elimu. Itakuwa tukosea hapo. Sheikh anasema sikilizeni haya, wala tufarritu fi baiti zawjiha au fi auladiha wa nahwi dhalik, na wala asizembee majukumu katika nyumba ya mumewe au kwa watoto wake na mfano wa hayo. Kwa maana asome, lakini vile vile majukumu yake ayatekeleze. Pawe na mpango madhubuti baina yako na walii wako, baina yako na mumeo, juu ya jambo la elimu na mambo mengine ya nyumbani yaende. Maana wewe ni mke, usiitie ni mwanafunzi sasa ukavunja haki za mumeo, ikawa sasa umepauka, hata mafuta upake eti umeshughulishwa, utamaniki. La, utakuwa unamkosea mume wako, sio sawa. Wala elimu haikufanyi kuwa hivyo. Haki zako, haki zilizo juu yako kwa mume wako zitabakia pale pale. Sheikh anasema fa idha hasala ijtima'u hadhihi shurut wa intifa'u al-mawani' fasa'yu al-mar'a fi al-ilmi lahu fadlun kabir. Sheikh anasema sasa ikipatikana kukusanyika masharti haya, ikipatikana kukusanyika masharti haya, wa intifa'u al-mawani', na vikaondoka vizuizi, fasa'yu al-mar'ati fi al-ilmi lahu fadlun kabir, basi mbio za mwanamke katika elimu zina fadhila iliyokuwa kubwa sana, itakuwa mbio zake zina faida kubwa. Sheikh anasema wal yawmu almar'atu nahtaju ilaiha fi at-ta'limi wa fi ad-da'wa, na leo katika ulimwengu wa sasa mwanamke huyu tunamhitajia sisi katika kusomesha na katika da'wa. Mwanamke anahitajika, tena anahitajika sana. Nafasi ya mwanamke ni kubwa na bado iko wazi. Yani katika jamii yetu nafasi ya kumhitajia mwanamke kusomesha na kufanya da'wa ni kubwa na wallahi iko wazi. Kuna maeneo hatuwezi kufika sisi wanaume, watakiwa wafike wanawake. Kuna maneno hatuwezi kuyasema sisi, tutayazungumza kwa mafumbo mafumbo, hatuwezi kukunjuka kwenye kuyasema, watakiwa wayaseme wanawake. Lakini wako wapi wanawake hao wenye kuweza kufanya hivyo? Shaka anasema leo hii katika ulimwengu wa sasa mwanamke tunamhitaji sisi katika kufundisha na katika da'wa, likathrati alwaridat, kwa wingi wa mambo yenye kutuka na kuja, Walhajatu ila nisa fi dhalika almajal likathrati alwaridat, kwa wingi wa mambo yenye kutuka na kutokea. Walhajatu ila nisaa fi dhalika almajal, na haja iliyopo ya kuwahitajia wanawake katika maeneo hayo. Kuna mambo mengi yanazuka ulimwenguni yanahitaji wanawake wenye elimu na wenye weledi wa da'wa wasimamie wajibu huo. Waffaqahunna Allah, Allah wawafikishe wanawake. Sheikh ameombea dua. Lidhalik, na kwa hilo basi Sheikh Salih anaendelea, ana usi nisa bi talabi alilm, mimi ninawahusia wanawake kutafuta ilmu, lakin la yakunu talabu alilmi an-nafli indahunna muqaddaman ala ada'i alwajibat, lakini kusio kutafuta ilmu huko kwa mustahab, utafutaji wa ilmu ya sunna ya ziada yani. Lakin la yakunu talabu alilmi an-nafli, lakini isije ikawa kutafuta ilmu ya nafli kwa maana isiyokuwa ya wajibu, indahunna, kwa hawa wanawake, muqaddaman, lisijekuwa ndio jambo lenye kutangulizwa zaidi, ala adai alwajibat, juu ya kutafuta mambo ya wajibu, juu ya kutekeleza mambo ya wajibu. Kwa maana elimu ambazo za mustahabba za kubobea katika mambo ya elimu ikawa zimekushughulisha wewe mwanamke, ukazitanguliza hizo kuliko kutekeleza mambo ya wajibu yaliyo juu yako. Usifanye hivyo, watakiwa uianishe mambo yako uyapime yaende sawa. Sheikh anasema lianna ba'dha an-nisa kad tuhmilu zawjaha. Sheikh anarudia akisisitiza, kwa sababu baadhi ya wanawake wanaweza wakamterekeza mume wake, kwa sababu baadhi ya wanawake wanaweza wakamterekeza mume au auladaha, au watoto wake, albatta, moja kwa moja, hana habari na mume wala na watoto. Nini? Taliba, amewiwa mwenyewe kwenye kusoma. Fayahsulu min hadha umurun ghairu mahmuda, sasa yakapatikana kupitia jambo hili la kumtelekeza mume na watoto, yakatokea mambo yasiyohimidiwa. Fa alaiha an tatawazana fi dhalik, ni juu yake huyo mwanamke ayapime mambo, ayapime mambo, ayasawazishe mambo katika hilo. Watuhasilu almasaliha, na ayalete maslahi. Watadra'u almafasida, na ayatenge, ayaweke mbali mafasid. Watuhasilu almasaliha watadra'u almafasida, na ayalete maslahi na ayaweke mbali mafsada. Walaha ajruha bihasabi niyatiha insha Allah ta'ala. Sheikh amalizia akisema walaha ajruha, na yeye huyo mwanamke ujira wake, bihasabi niyatiha, kwa mujibu wa ilivyo nia yake, insha Allah. Hizi fatawa mbili zitatosha kuwapa miongozo wanawake ya jumla juu ya adabu za kutafuta elimu. Sasa sisi tumewakusanya wanawake hapa kwa ajili ya kuwasomesha na kufanya mudhakara na nyinyi. Twawaomba sana haya yaliyoelezwa na maulama hawa kupitia fatawa hizi tuyazingatie, tuyatie katika akili zetu na nyoyo zetu, tuyazingatie, ni ya muhimu sana, bali tujipambe nayo ili tuweze kufanikiwa na kubarikiwa katika kazi hii ya kusoma na kusomesha, tupate faida za elimu kwa kujipamba na adabu za talabatil ilm. Kwa hivyo nawahusia sana kuyashika haya, lakini na mengine mengi ambayo mmeyasikia, mmesomeshwa nyinyi kupitia minasabati mbalimbali juu ya adabu za utafutaji wa elimu. Twaomba semina hii iwe ni mfano bora kwa wanawake wengine ambao wataisikia au wataona. Semina hii isiwe ni sababu ya kuharibu heshima zenu nyinyi wanawake na heshima za walimu wenu na heshima za da'wa na dini kwa ujumla, mkayafanya mambo yasiyofaa, mkakiuka maazimio haya ya kuja kusoma, mkaacha kuja kwenye daura, kwenye semina, mkafata mengine au mkapitia maeneo mengine. Umepewa ruhusa ya kuja kusoma hapa, ukapitia maeneo mengine, hujaruhusiwa, hujaambiwa uende sokoni wala kwenye magulio wala kumsalimia fulani, umeambiwa uje hapa. Usifanye hichi ndio kichaka cha mambo yako. Pana baadhi ya wanawake ndio tabia zao, minasaba kama hii wanaifurahia kwa sababu wana mambo yao, wamekabwa huko kwenye mageti hawatoki. Sasa wakishapata fursa hizi za darsa wana yao mengine. Msitutie aibu